Rigathi Gachagua anaongeanga, watu wanasema hadi Rigathi Gachagua ni mkabila. Ruto parastatal ameweka wakale wangapi? Ama nyinyi uonangi? Wakale wangapi wako kwa parastatal? Saa hii watu walikuwa wanaandikwa hapa kwa polisi. Umejua saa hii wakale ndio walichukua kwa percentage ya juu, followed by Wakikuyu, followed by Oria. Wao Wajaluo wanasema na watu wanaongea hapa wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wako wapi? Before you judge Rigathi Gachagua, hata wewe mwenyewe angalia, wewe mwenyewe una preach ile kitu inaweza ukabila hapa Kenya, ama wewe mwenyewe ndio unaongeza. Na kama unataka kujua, hakuna mahali hakuna ukabila. Chukua hata Mkikuyu peleka Sugoi kama atapigiwa kura. Hakuna. Chukua hata Mkikuyu utuletea huko hata Migori kama atapigiwa kura kama MCA. Hata huyu Ndindi Nyoro anafanya kazi. Chukua hiyo Ndindi Nyoro, Junet ni Oria. Chukua Ndindi Nyoro peleka Kisumu Kondele kama atapigiwa tu kura, atapigiwa tu kura. Unaona?
Na Jaluo akienda huko
Sasa ni asema hata uchukue hata Komosa wana upeleke huko atapigiwa kura.
hata watapiga
Kila mtu, it means hakuna mtu si mkabila hapa Kenya. Kitu tufanye, kiongozi akikosa mwambie ndugu yangu, we ni kiongozi, you are a public figure, ufai kuongea hivi. Si kukuja hapa kutusi mtu usiku na mchana one week ni matusi. Kwani nani hajawahi kosa kwa hii dunia? Nani hajawahi kosa? Kama David mwenyewe ndiye aliweka bibi ya, alichukua bibi ya Uria, akachukua Uria akawekwa mbele, Uria akauawa, akachukua bibi yake na Mungu alimforgive. So what about you? You are not God. You cannot judge somebody. Vile una judge mtu, sisi pia tutakujudge accordingly. Rigathi Gachagua is our coach.
Pesa donjo.
Rigathi Gachagua is our coach. Na Rigathi Gachagua ni Mourinho.
Pesa donjo eh.
Lazima urespect Rigathi Gachagua hata kama huwezi kurespect Rigathi Gachagua. Kwani wewe watu wote wanakurespect? Watu wote wanakurespect. Vile wewe pia kuna wengine wanakudharau, wewe pia proceed tu kudharau Rigathi Gachagua. Lakini sisi kama opposition watu wa one term movement. Sikudanganyi, hata barabara ya kwenda mbinguni ni kidogo, wachache ndio wanaenda. Wale watu wataki kusimama kwa one term watoke mapema before tukule December. Waanze 2026 kama wako kwa two term. Hatutabembeleza hapa watu saa hii. Kuja kwa gari ya one term, Kidero tuko na wewe, Wanjala tuko na wewe, na hao watu tutasukuma mpaka waende kwa kona. Because we have what? We have numbers. Natembeya, we have Western. We have Western, we have Natembeya. Ukambani, we have Kalonzo, we have Matiang'i, we have the coach mwenyewe. Coach mwenyewe. Baada hajaweka sura ya kasi. Ile siku ataweka sura ya kasi ndugu yangu.
Wewe ndio utauliwa.
Tuta hiyo
Atakuoa.
Wewe ndio utauliwa sasa.
ukabila wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Hiyo ukabila ndiye aliweka naye William Ruto. Na hiyo ukabila ndiye itatoa William Ruto. Hiyo William Ruto una support saa hii. Unajua vile aliwekwa? Aliwekwa na ukabila, na ukabila ndiye itamtoa. Asante, naenda kwa step nyingine. Naingia kwa Babu Owino. Nimesikia kuna wengine wanasema ati Babu Owino wanaongea kwa kijana mdogo, kijana Umsa Ansa Moma na wewe ndugu yangu Nairobi nataka msomi this time round. Hatuwezi pigia Mbogolala kura. Ati wewe pia ni mwanaume aina gani? Unahesabuka tu asubuhi, uende upigie ule anaitwa nani?
Gachia tha.
Ati Gakuya kura. Ati wewe mwenyewe umepata picha ya Babu Owino, picha ya Sakaja na picha ya James Gakuya. Ati unaacha babu unapigia Gakuya kuya. Are you no more? Are you no more? Unataka maisha ya mtoto yako ama unataka maisha ya saa hii?
Coach.
Balance.
Nataka kumwambia hivi. Kwani unadhani hata Rigathi Gachagua hajui Babu ndiye anafaa kuwa gavana ya hapa?
Is the word.
Anajua, lakini sasa nyinyi unaona tu mkono yako huoni mbele. Rigathi Gachagua anajua tu Babu Owino ndiye atakuwa gavana Nairobi. Alisema nini juzi? Alisema kama Ruto atanunua ODM, Babu Owino ni hot cake saa hii, Sifuna ni hot cake. Naona wengine wanamwambianga, "Oh, Sifuna, nyamaza.
Kuna ni orke kuna kura gani bwana?
Wewe Musa huna kura kuliko hiyo ni ukweli." Sifuna huwezi gombea na mtu hapa. Sifuna Mimi nasema hivi, Sifuna mahali huko, simama. Babu Owino mahali huko, tuko na nyinyi na uko sawa. Mtu akiona Sifuna ni mbaya, aende achukue hiyo party secretary ya ODM.
700,000 votes, mwambie Sifuna kuna
Nikimalizia, kuna vita iko hapa Migori, au iko hapa Luoland. Wewe unipe nafasi. Kuna vita iko hapa, kuna vita iko hapa Homa Bay kati ya Raymond Omolo na Gladys Wanga. Ndugu yangu, huyu Raymond Omolo. Huyu Raymond Omolo ni nani huyu mtu? Huyu is Raymond Omolo. Ndugu yangu, elected person as a Gladys Wanga, unaweza compare na Raymond Omolo? Mtu alimwambia tu kujia kazi, anytime unaweza fukuzwa. Alafu unakuja hapa nasikia Denu last time alikuwa anatusi Gladys Wanga, hadi Gladys Wanga, hadi watu wa Luoland wawezi chagua kiongozi, mama ananyesa. Yaani yeye mama yake ama bibi yake anyesi. Nataka kumwambia watu hivi. Nataka kumwambia watu hivi. Lazima wa respect Gladys Wanga vile wame respect hizo vitu zao. Wawezi sugua na mawe. Ndugu yangu, if you flashback 2017, mimi nasema one time, lakini ikiumana kwenu unarudi nyumbani unaangalia kitu gani inaendelea. Mimi nimerudi nyumbani sasa, nataka kumwambia watu waje. Hata kama Raila Amolo Odinga yuko, lakini wawezi ingia kwa hiyo boma vile wanakuja. Kuja pole pole. Mtu hawezi pata hata mzee ya kijiji unakompea na Gladys Wanga.
Raymond ni nani? Ni nani?
Nataka kumwambia watu hivi ndio wajue who is Gladys Wanga. Yaani uangalie huyo mama 2017 homecoming hapa ya Raila Amolo Odinga. Huyo mama kama wako na Miguna Miguna na Babu Owino, mama alifanya nini? Karibu apigwe risasi. By that time Raila Amolo Odinga alikuwa wapi? Tulikuwa tunapigania. Nyawangaya ameenda mpaka maandamano ya Sofia Movement. Uliona na huyu Raymond Omolo mwezi wa tatu tarehe on 30th mwezi wa tatu 2023 mwezi wa tatu on 30th Raymond Omolo alikuwa PS na nani na Kindiki. Tunaenda Sufria Movement na the late Raila Amolo Odinga hapa. Yeye ndiye alikuwa anatupiga risasi. Kama yeye ni Jaluo alikuwa anatupenda. Mbona hakukuja kutupea Wajaluo leo wasiende maandamano tunapigwa? Na tulikuwa tunapigania hata yeye unga anakula pesa ngapi leo hii? Tulikuwa tunapigania mpaka Ruto. Plus Raymond Omolo. I'm telling you the truth, ndugu yangu.
Songa songa, ongea bwana.
We must have stand. Na hii mambo ya kutusi mtu na kuna kitu amekufanyia. If we cannot change, mtu anaenda kukula maragwe mbele 2027. Hapa Desemba, mtu anakula maragwe.
Hapo.
Mtu atakula maragwe hapa, sikudanganyi. Kama Gladys Wanga amekosa kitu, kuja umwambie mama, hapa tutakubali. Binadamu ndiye anakosa. Si ati mtu anakuja hapa anatusi Gladys Wanga, ati hawezi kojoa kwa balcony. Kwani yeye mama yake anakojoa kwa balcony?
Mamake anajua hata balcony ni nini.
Kila mtu respect Gladys Wanga. Gladys Wanga kuna bwana yake na kuna watoto wake. Na if you cannot respect Gladys Wanga, ndugu yangu, they will force you to respect her.
Ah, kinywa dhi, kinywa dhi.
Na sikudanganyi, mahali kama hii vita watu wameanza, hawatafika naye Desemba.
Pesa donjo. Ah, pesa donjo.
Ndugu yangu, sisi wote ni Wajaluo, lazima tupendane. Raymond Omolo, wewe kazi yako ni kuandika Wajaluo kazi, pea watu wanapiga kelele hapa.
Hivyo.